Bwana, mambo vipi?
Poa bana.
Hongera kwanza, poleni kwa mchezo.
Hapo ndio mchezo, ndio matokeo ya mchezo.
Lakini umefungwa na mtani.
Yaani kuna mpira kuna mambo matatu, na kufungwa na kushinda, kudraw.
Mtani wenu katika mechi tatu mlizokutana naye msimu huu ameshinda mbili. Ngao ya Jamii ameshinda na leo tena ameshinda. Huoni kama wameanza kujitengenezea utawala wao kwenye dabi?
Kashinda mbili. Kwa dabi gani?
Dabi ya Ngao ya Jamii.
Kwani Yanga Queens na Simba Princess wakutana mara ngapi? Simba hii mechi ya 10 kashinda mara mbili tu. Mimi nashinda mara 8, draw mara hii. Bado naongoza mimi. Muza kombe gani? Aitafuta kwenye. Achukue kombe ligi ya kina mama kama ana uwezo huo. Uwezo huo hana. Anatamba Simba JKT Queen ndio anatamba tu. Sikufichi kwa ufalme. Hadi kuvunja.
Lakini leo wamefurahi sana mwafunga.
Wana ndio kombe lao. Ndio kombe lao hilo.
Kombe lao kuwafunga nyinyi.
Tunaona kwa furaha. Ndio kombe lao. Kwa ligi mpaka sasa hivi anaongoza nani?
Anaongoza Simba alama 34.
Sasa Yanga
ana alama, alikuwa nyuma kwa alama 10, leo ametimiza alama 27.
Kwa nini? Kazidi pointi ngapi?
Amezidi alama 7.
Na JKT iko nafasi ya pili.
Na alama 32 imemzidi pointi 2.
Unaona hapo tofauti hapo. Simba iko bora, JKT iko bora, Yanga Afrika iko bora.
Sawa, unadhani Yanga leo alideserve kupata matokeo aliyopata?
Mimi timu yangu ilicheza kipindi cha kwanza vizuri, afu ya pili Yanga Afrika akapata chance moja, akaitumia kupata goli, ikampa pointi 3. Nampongeza mtani wangu. Kapata cha kuongea, nampongeza kapata pointi 3.
Kwenye mchezo wa leo nani anastahili pongezi kati ya mwalimu wa Yanga pamoja na wachezaji ama namna ambavyo mwalimu wa Simba alivyofanya substitution ambazo zilionekana kuja kuongeza pressure zaidi kwa wapinzani wenu?
Kocha Yanga Afrika Elila Lema kapanga vizuri. Yule kiungo midfield ndio inacheza vizuri. Yule ni sababu aliingia kipindi cha pili. Kapambana kapata matokeo. Kocha kafanya vizuri. Mpongeze, substitution imembeba Yanga African. Kapata chance moja mbele kaitumia akapata matokeo.
Unaiona nafasi ya bingwa ya Yanga ya Simba kwa bingwa?
Ipo, sikufichi. Simba ipo, sikufichi. Hata Simba akidona JKT Queen, hata Simba kifungwa, Simba mechi nyingine. Sababu Simba akishinda mechi nne tu ni bingwa tayari. Yanga abia ombe Simba fungo mechi 8. Hii akaina nafasi ya piso leo. Pipa na mfuniko shehe. Uelewe. Watu wajigambe tu, wajigambe. Kuna kauli moja mashabiki wa Yanga. Abi wapimi akili. Wakuja uwanjani na visungula.
Na nini?
Na visungula.
Pombe au nini?
Visungula na bokiki, smart. Kuanza uwanja wanalewa. Hii mechi ya leo Simba na JKT nani kawaleta hapa?
Kwa ndani ya Ramadhani na kwa Kwaresma watu wanalewa. Wanakuja uwanjani.
Wanakuja uwanjani wao kama hivi. Hii mechi ya leo Simba Queen na Yanga Princess. Nani kawaleta hapa? Ni bodi ya ligi au TFF?
Bodi ya ligi si ndio wanasimamia kila kitu na TFF, na bodi ya ligi sipo chini ya TFF.
Mwandishi habari kumbe una akili. Sasa wao wanasema hawataki bodi ya ligi. Leo wako hapa KMC kuna nani? Si bodi ya ligi hiyo. Wekela nyumbani basi.
Wao wamekuja hapa ili wafikishe ujumbe wao kwamba bodi ya ligi hawaitaki.
Ndio maana sio haitaki uelewe. Yanga anakuja KMC na nani? Si bodi ya ligi mleta hapo KMC.
Ndio.
Simba na Yanga.
Lakini pamoja na kwamba wamekuja still wamesisitiza kwamba wao hawaitaki bodi ya ligi.
Ndio kaambia hivi. Wao ndio mambo wapimi akili. Mashabiki wangu Yanga kuja na smart, double kick, kuka na huyu mwezi kwa lazima mtukufu.
Kwa hiyo wao walitaka wasusie mechi wasije uwanjani.
Wao haitaki bodi ya ligi. Kulingana na msemaji wa zamani Yanga kaita presi.
Hata wao wenyewe wamesema kwa sababu walikuwa wanashangilia hapa wanasema hawaitaki bodi ya ligi.
Kuna adhabu inakuja sababu kuna wengine wanajulikana mule. Wengi wanajulikana, kuna mmoja wapo Paraki Mike kakamatwa. Mshabiki wa Yanga. Ni kosa lile kuja uwanjani. Ni kosa kubwa sana kuikashifu bodi ya ligi. Bodi ya ligi ni mamlaka. Ndio maana juzi Karia kazungumza Karia. Mimi ni rais wa chama cha mchezo Tanzania nzima. CAF na FIFA inamtambua. So Yanga Eris ni ngumu.
Sawa, lakini unadhani kwa namna ambavyo wapinzani wenu wamekuwa wakizungumza sana hili swala na taarifa ambazo zipo japo sio rasmi, wamepeleka kesi CAS. In case wao wakishinda wanapewa alama 3. Unaona nafasi ya nyinyi kwa mabingwa?
Nikwambia hivi, mara ya mwisho Yanga Afrika kushinda kesi lini kasi? Mara ya mwisho nitaje lini? Hakumbuki. Hela hiyo baba kwa watoto yatima.
Akatoa sadaka.
Msikitini watoto yatima kapeleke. Hii kipindi cha toba cha kutubu.